Wenzangu, nadhani nimenukuliwa vibaya, inabidi nitoe maelezo vizuri. Nimepigiwa simu nyingi sana. Nilitoa nikiwa kwenye msiba hapa Iringa, nilitoa maelezo kwamba watu wa Dar lazima waangaliwe, wapimwe, waangaliwe vizuri wanapokuja, na mtu ukae mbali na watu wa Dar. Ilikuwa ni specific kwa ajili ya ule msiba. Tulikuwa na msiba hapa, zilikuja basi mbili zikiwa zimebeba watu wengi wamejazana, na katika msiba huo baada siku hiyo hiyo usiku wake akafa mtu mwingine kwenye msiba huo, kwa watu wawili kwenye nyumba moja wakapata msiba. Kwa tukaamua sasa kuchukua mazingira ya kujiangalia zaidi. Sasa moja ya tangazo nililotoa ni kuhakikisha kwamba tunawaangalia vizuri watu wote wanaotoka Dar es Salaam, tusikae karibu nao. Ilikuwa ni kwa nia njema tu, kwa sababu wengi tulikuwa hatujawapima wakati huo, lakini sikuwa na nia kwamba tunawazuia Watanzania kuja Iringa, kwamba tunawatenga watu wanaotoka Dar es Salaam. Hapana, hatutengi mtu yeyote anayetoka Dar es Salaam, wala hawatunyanyapai mtu yeyote anayetoka Dar es Salaam. Niwaombe wale ambao hawakulielewa vizuri, nia yangu ilikuwa tu ni kwa ajili ya ile tukio la msiba lililotokea hapa kwetu, lakini hatukuwa na nia kwamba kuanzia sasa mtu yeyote anayetoka Dar es Salaam anatakiwa aangaliwe au achunguzwe au aangaliwe kama ana corona. Maelekezo bado yanaendelea kutolewa. Sisi tuna uhakika kabisa kwamba tunaendelea vizuri na hatutakwama katika kupambana na hii corona. Niwaombe tu watu kuondoa hofu. Ukiondoa hofu, corona haitakusumbua. Nilisema anayetoka Dar usikae naye karibu, nilikuwa namaanisha kwenye msiba huo kwa wale watu ambao walikuwa wametoka Dar, kwa sababu tulikuwa bado hatuna uhakika nao. Ndio maana nikasema anayetoka Dar usikae naye karibu, lakini specifically sio kwamba mtu yeyote anayetoka Dar usikae naye karibu. Familia zetu, kwa mfano mi familia yangu nusu wako Dar es Salaam na wanakuja tu Iringa, hakuna tatizo. Sio kwamba siwezi kukaa nao karibu au nitaweka kwenye karantini, hapana. Nilisema tu anayetoka Dar usikae naye karibu, nilikuwa ni kusisitiza katika eneo hilo tulilokuwa nalo la msiba. Sasa ukichukua clip hiyo ukiirusha, huwa inajenga sintofahamu kwa Watanzania. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kama ambao hawakunielewa nisamehe, lakini kwa msingi ni kwamba tunaendelea kwa pamoja kushirikiana katika mapambano dhidi ya corona. Mtu yeyote anayetoka popote pale anaruhusiwa kwenda popote pale, ili mradi azingatie masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Kunawa mikono la msingi sana hilo, kukaa mbali mita moja moja la msingi sana hilo, na kuhakikisha kama unaona huko unahisi vibaya, una barakoa, vaa barakoa ili uepuke kabisa janga hili. Janga hili linaepukika kama wote tutakuwa tumefuata masharti ambayo Mheshimiwa Waziri wa Afya amekuwa anatupa kila wakati.